Karibu tena. Kiwanda cha sukari cha Sony Sugar kimepanga kuanza tena shughuli zake za kusaga miwa baada ya kukamilisha mpango wa kukarabati vifaa vyake. Shughuli hiyo iliyogharimu shilingi milioni 800 inalenga kutatua matatizo ya miaka mingi na kuimarisha uzalishaji. Wasimamizi wa kampuni hiyo sasa wanasema mashine za zamani ambazo hazikuwa zimetengenezwa kabla ya ubinafsishaji zinaendelea kuleta uharibifu na kuvuruga uzalishaji thabiti na kusababisha wasiwasi kuhusu uendelevu wa kiwanda hicho, huku usimamizi mpya wa kampuni hiyo pia ukieleza kuwa kimenunua pikipiki mpya kwa ajili ya maafisa wa mashinani wanaotembelea wakulima walio na mikataba ya kuuza miwa.
Items have been worked on. It was a really, really intensive maintenance that was done. Of course, also the budget involved was substantial. So the mills done, the process, all the crystallizers and the preheaters and the pans, centrifugals, all those items had been rehabilitated to avoid all those leakages and waste that we were encountering. So we presume that as from next week, we should be back up and running.
So there was frequent mini maintenance which was not helping the farmers, because each and every time when it breaks down, even the transport of cane that has been harvested used to be going stale on the ground, and so farmers were going at losses. But right now that the Sony Sugar 2025 has come in place, and before they crashed for long, they went for thorough maintenance. Right now they have resumed. And according to the reports they are telling us is that they now come back with a capacity of crushing 3,000 tons, metric tons of cane per day.
Zaidi ya watu 20 wamekamatwa.